Okay, sawa. Mzigo unaanzia hapa. Tunamwona jamaa mmoja akiwa anamuomba sana demu wake ampe mzigo, lakini bidada alishindwa kabisa kumuelewa. Kwa hiyo jamaa akakosa mzigo mwanangu, kwa sababu bidada hakumuelewa kabisa. Sasa panapokucha asubuhi, jamaa anaingia jikoni, anakutana na hali ambayo sio nzuri kabisa, yani anakutana na jiko chafu kinoma yani. Sasa anashangaa, yani ameoa mwanamke au vipi? Yani akiangalia hivi jiko liko vibaya kinoma, yani hamna usafi wote, anakutana na sufuria liko chini. Hebu just imagine mwanangu, umeoa na unakutana na sufuria chini. Sasa ikabidi aje amwambie mke wake, akamuuliza kuhusu swala la jiko na swala la usafi, lakini bidada hakumuelewa kabisa. Yani yeye alikuwa yuko busy na kazi, na akamwambia kwamba mume wake yeye yuko busy, lakini jamaa ilibidi kwanza azime laptop kwa sababu bidada alikuwa anadharau sana. Sasa bidada anaitwa Steph. Sasa huyu bidada bwana ni mjeuri kwa sababu yeye anafanya kazi na anapata pesa nyingi sana zaidi ya mshikaji, na mshikaji anaitwa Dave. Sasa Dave alipewa jibu mzee mpaka hakuamini macho yake. Ilibidi aingie zake jikoni mwenyewe kwa sababu hawezi kuacha mazingira akiwa machafu hivi, kwa sababu Steph amegoma kufanya usafi, kwa hiyo hawezi wote wakawa wachafu. Kwa hiyo ikabidi yeye tu afanye tu usafi hapo jikoni ili mazingira yawe smart. Sasa majira ya usiku Steph alifanya sana kazi usiku huo mpaka akapitiwa na usingizi, laptop akiwa hajaizima na alikuwa ameikumbatia tu pale. Sasa Dave anaamka hivi anashangaa bidada amefanya sana kazi usiku. Sasa Dave huwa anampenda sana mke wake, japokuwa mke wake anamletea vimbwanga vingi, lakini jamaa bado anampenda. Kwa hiyo jamaa akabidi azime laptop ili alale vizuri na mke wake. Kweli bwana, ilibidi ampe kumbato zito mke wake, japokuwa huwa anamnyima unyumba, lakini jamaa bado huwa anampenda sana. Sasa asubuhi Steph anataka kuenda kazini, ilibidi amuombe bidada lift kwa sababu gari yake imegoma kabisa kuwaka. Kwa hiyo ikabidi amuombe lift, lakini bidada akamgomea. Sasa hawa wanafanya kazi karibu karibu, kwa hiyo ilibidi Steph amgee lift tu mume wake, lakini alimgomea na akamwacha pale. Jamaa akabaki anashangaa. Sasa majira usiku bidada akamwambia kwamba kuna sehemu anataka kuelekea, kuna safari ya kikazi ambayo anataka kuenda. Sasa jamaa akashangaa kwa sababu huyu Steph huwa mara nyingi ana safari isiyokuwa yani na umuhimu. Sasa na awamu hii anaondoka wiki 2. Jamaa akashangaa sana, ni anaondoka wiki 2. Jamaa anaona mwanamke wake kabisa hamjali kwa sababu yani anaondoka anavyojisikia na anamwaga anavyojisikia. Sasa jamaa akashangaa sana huyu mwanamke vitu anavyomfanyia. Sasa hawa wawili wanapendana sana, lakini shida mwanamke anamdharau mshikaji kwa sababu yeye analipwa pesa nyingi na yeye ni kama bosi yuko katika kampuni yake. Sasa siku anaondoka wakajikuta tena wanagombana kwa sababu bidada akamwambia kwamba yeye anaweza kuishi bila jamaa. Sasa jamaa alishangaa sana na huyu bidada kwa sababu bidada alikuwa anajiamini kwa sababu alikuwa anapata pesa nyingi sana. Jamaa hakuwa na neno lolote zaidi sana, alishangaa sana kwa sababu huyu mwanamke anamdharau sana. Sasa baada ya kuondoka jamaa akawa zake amekaa zake restaurant anapata kinywaji kidogo ili apunguze mawazo. Sasa akutana na mwanamke ambaye anafahamiana naye ambaye anaitwa huyu bidada bwana anaitwa Arik na wamesoma college moja na Dave. Sasa baada ya kukutana hivyo walikuwa ni marafiki sana hawa wawili. Kwa hiyo walikuwa wamemisiana sana. Sasa hapo bidada amekuja kwa sababu alikuwa anahitaji kuazima simu kwa sababu amepoteza mizigo yake, simu yake hapo alipo ipo yeye kama yeye. Sasa jamaa akamwambia kwamba atamsaidia kwa sababu bora kuliko aende hotelini ni bora tu akakae nyumbani kwake. Sasa bidada hakukataa, alikubali. Sasa jamaa akiwa muda huu sebleni anachekicheki boli nini. Sasa akiwa anacheki mpira wa Atletico pale, bidada naye anatokea akiwa amevaa nguo zake. Sasa jamaa alitokea kufurahi sana kwa sababu huyu bidada ndio alikuwa rafiki yake, yani mwanae kinoma yani. Sasa wakajikuta wanaanza kupiga zao story nini moja mbili tatu. Bidada Aliki alikuwa ni mcheshi sana. Sasa jamaa naye alikuwa na story kinoma. Kwa hiyo story nini za kukumbushia zamani zilikuwa ni nyingi kinoma. Sasa baadaye msosi nini ukaja, kwa hiyo wakataka wagonge msosi pale. Sasa jamaa akiwa anafungua fungua mazingira ya misosi nini, akapigiwa simu na aliyempigia simu ni Steph. Kwa hiyo ikabidi jamaa atoke pembeni na bidada Ariki ajui kama jamaa ameoa. Sasa huku bidada anampigia simu na anampa taarifa nyingine mpya leo na anamwambia kwamba huku atakaa miezi 6. Just imagine mwanamke anamwacha mume wake miezi 6. Sasa jamaa kule kumbuka anashakaa na mwanamke mwingine, kwa hiyo muda wote kinaweza kikaumana. Kumbuka hasi na chanya vikai sehemu moja bwana. Sasa hapa jamaa wanakula na wanaonekana kuwa wana furaha kinoma, na Dave inaonekana baada ya kukutana na mwanamke amemsahau kabisa mke wake na amesahau kama ameoa, na bidada kumbuka hafahamu kwamba Dave ameoa na hapo wanaishi vizuri kinoma. Sasa bidada anaamka asubuhi anafanya usafi nini, yani vitu ambavyo Steph alikuwa hafanyi, Ariki ndo anavifanya. Sasa jamaa anaamka asubuhi hivi anamletea vizawadi bidada Ariki.
Sasa kumbuka bidada alikuwa anasema hana simu, kwa jamaa akaenda kumchukulia iPhone mpya. Bidada aliweza kufurahi sana kwa sababu jamaa amemfanyia kitu kikubwa sana, kwa hiyo akamshukuru kinoma noma yani. Sasa ilipofika majira ya usiku, jamaa ndo anataka alale hivi, akawa amemiss sana mke wake kwa sababu japokuwa mke wake anamletea vimbwanga, lakini bado anampenda. Sasa huku bidada asubuhi anaamka anapika. Kumbuka Steph alikuwa hafanyi hivi vitu vyote, alikuwa hapiki, hafanyi usafi, yani alikuwa yeye yupo busy tu na kazi. Sasa jamaa akawa anapata vitu ambavyo alikuwa anahitaji muda wote. Kwa hiyo akajikuta anapiga story nyingi sana na bidada pale, na utani nao ulikuwa ni mwingi kinoma. Kwa hiyo jamaa mwisho akaamua zake aondoke, bidada akaendelea zake tu kupika. Sasa ikafika muda wa kwenda kazini. Yani sasa Dave akawa anampeleka mpaka kazini mwanangu. Bidada anazidi kushukuru tu kwa sababu jamaa anamfanyia bonge la favor. Jamaa anamiliki gari fulani Range, unifa mwingi kinoma pale mjini. Sasa baadaye nini, story ni nyingi kinoma. Sasa bidada leo bana alikuwa anataka kumshukuru sana kwa sababu jamaa anamfanyia vitu vingi sana. Sasa akamshukuru sana na akamwambia kwamba amemfanyia mengi sana, kwa hiyo anamshukuru tu. Sasa bidada akashindwa kuzuia hisia zake kwa sababu alimuona jamaa anampenda na yeye alitokea kumpenda, kwa hiyo akampa busu zito kinoma yani. Busu liliendelea pale mjini sebleni na bidada pale akaanza kumuomba misamaha kibao kwa sababu alifanya ile tukio bila kujielewa. Sasa jamaa anataka kumlipizia hivi amrudishie busu kali unifa mwingi, lakini bidada akamgomea kabisa. Sasa tunakuja kuona kabisa baada ya siku kadhaa hawa wawili Dave na Arik sasa hivi wana mahusiano bwana, wanapika pamoja, yani wanafanya kila kitu pamoja. Sasa jamaa akajikuta anamsahau mke wake kama nilivyokuambia, kwa sababu jamaa ameoa na huyu mwanamke afahamu kama Dave ameoa, anajua tu jamaa yuko single. Kwa hiyo akawa amejiachia kinoma. Sasa mabusu mengi pale mjini jikoni. Kwa hiyo mahaba nayo akawa mazito kinoma yani. Sasa mahaba akawa peleka paka mjini sebleni mwanangu, yani walikuwa kwenye mahaba mazito kinoma. Kwa hiyo wakawa wamekuja zao paka sebleni ili ya kuendelea na endelee. Kwa hiyo pale baada ya kuja sebleni nini, mipinduko mingine ikaendelea mwanangu. Sasa baadaye tunaona anakula zao keki, ni furaha tu pale. Sasa jamaa akajikuta amejisahau kabisa kwamba ameoa kama nilivyokuambia, akajikuta wana enjoy life, miziki nini, yani kwao ni kila kitu ni sherehe tu, yani wakawa wana enjoy sana maisha. Sasa jamaa anataka kwenda kazini hivi, anakutana na kikombe cha chai cha moto. Kwa hiyo akajikuta vitu ambavyo alikuwa vipati kwa mwanamke mwingine ama kwa Steph anavipata kwa Ricky. Kwa hiyo jamaa akajikuta anapata furaha sana kwa sababu alikuwa anahitaji mwanamke kama huyu ambaye anamjali, anamfanyia kila kitu. Kwa hiyo akajikuta wanajaliana sana, na jamaa akawa anamleta paka kazini nini, kwa sababu bidada hana gari. Kwa hiyo akawa anamescort sana kumleta paka kazini. Ikifika majira ya usiku, jamaa wanalala wote, wanaamka pamoja na walikuwa wana furaha. Bidada hafahamu kama Rick ameoa. Huku leo bwana bidada alikuwa amefuata kuna dili fulani ambalo lilimfanya akae huku miezi 6. Sasa lile dili bwana wamefanikiwa kulipata, sherehe nini, shukrani nyingi zije kwake kwa sababu yeye ndo amepambana sana mpaka hilo dili wamelipata. Sasa kuna mfanyakazi mwenzake ambaye anaitwa Chris, huwa anamuelewa sana bidada. Sasa wakaja hadi chumbani nini, mipinduko inataka kuendelea, lakini bidada akakeshi out mwanangu, yani akamgomea pale na akamfukuza pale mjini chumbani. Sasa bidada kwamba yani inaonyesha kwamba anampenda sana Dave, lakini anamfanyia tu visa. Huku upande wa pili Dave yeye yupo zake anacheki movie, na bidada muda huo ndo anampigia simu kwa sababu muda ule aliona kama amevurugwa sana, ilibidi amtafute tu mshikaji. Sasa jamaa kipindi anaongea na simu akajisahau kabisa kama humu ndani anakaa na mwanamke ambaye ni Eric. Sasa muda huu bidada story nazo zimemnogea. Sasa muda huo ambao wanapiga story nyingi, bidada akasikia sauti ya mwanamke. Jamaa ndo kushtuka, he, kumbe nakaa na mwanamke. Sasa bidada akahisi kama simu yake ina matatizo, kumbe kweli jamaa anakaa na mwanamke. Sasa bidada ilibidi aanze kumuuliza, kwa hiyo siku hizi ushaanza kunicheat, ushaanza kukaa na mwanamke mwingine? Yani mpaka ikibidi akate simu tu. Sasa huzuni nyingi kwa sababu anaona kabisa hapa mwanamke kashapolwa kabisa. Ilibidi aanze kulia tu kwa sababu anampenda sana mshikaji. Huku upande wa pili jamaa naye mawazo kwa sababu mwanamke kashajua kama yeye anamcheat. Sasa Ariki muda huo anamkuta mshikaji yupo kwenye dimbwi zito la mawazo, anamuuliza, lakini jamaa anamwambia kwamba yuko poa tu. Sasa baada hata Dave afanye kumwambia huyu mwanamke kwamba yeye ana mwanamke mwingine, lakini yeye hajamwambia. Sasa asubuhi tu panakucha, bidada tunamuona anaingia na mizigo yake. Yaani bidada anavyoingia hivi anawakuta wote wawili, yani Dave na huyu Arik. Sasa Anashangaa, anashindwa kuelewa. Sasa Dave inabidi amfuate ili ajaribu kutunga uongo wote ambao unaweza ukasapoti ili waendelee kuwa sawa, lakini bidada kumbuka hajapangwa chochote. Sasa akawa anamuita pale Dave babe. Sasa hii ndio inazidi kuwachanganya kabisa wawili, na bidada anashangaa, yani Dave amekuwa muuni. Sasa jamaa anajaribu kujitetea sana kwa mke wake kwa sababu anampenda sana mke wake, lakini anajaribu kumkataa sana Arik, lakini bidada anashindwa kumuelewa kabisa. Sasa kilichotokea ni kwamba Arik anagoma kabisa kumkataa Dave kwa sababu hajapangwa chochote. Tunaona kosa ambalo amelifanya Dave ni kwamba kutokumpanga chochote Arik, kwa sababu hapa angempanga hata kama yeye ni mfanyakazi mambo yangeenda vizuri. Sasa Arik akaona kama yote ni drama tu, mwisho akaamua zake aondoke, lakini Dave hakumbembeleza chochote kwa sababu hapo alikuwa anamgombania ama anampambania mke wake wewe sawa tena, lakini bidada akamgomea kata kata. Sasa Arik, sasa kosa ambalo tunaligundua tena, kosa lingine ni kwamba huyu jamaa anamnyenyekea sana mke wake, ndio kitu ambacho kinapelekea bidada mdharau sana. Sasa leo tunamuona Dave akashindwa kukaa kimya kabisa, akamwambia kwa sasa mimi upili ningeupeleka wapi? Wewe muda wote unajifanya uko busy nini? Kwa hiyo akajikuta wamegombana na bidada akashindwa kumuelewa, akaamua aondoke tu. Sasa jamaa akaachwa pale tu mwenyewe na akaachwa na wanawake wote wawili. Sasa jamaa akaingia tena kwenye mawazo. Siku mbili alikuwa na furaha, sasa hivi amepoteza tena furaha. Sasa akajikuta ameingia kwenye dimbwi zito sana la mawazo na akawa anatumia pombe tu. Yaani haoni la kufanya kwa sababu amepoteza wanawake wote wawili, na muda huu akawa anamkumbuka zake Steph, kwa sababu kipindi kile ambacho alikuwa anamvisha pete ndio walikuwa na mapenzi mazito sana. Yaani hao wawili kiukweli walikuwa wanapendana sana, lakini shida ni kwamba Steph alikuwa anamdharau sana Dave kwa sababu Dave alikuwa anamnyenyekea sana Steph. Sasa hii ndio ilimpelekea kumpotezea heshima yake. Sasa tunamuona huku upande wa pili Arik akiwa zake restaurant hapa akiwa anapata zake kinywaji. Sasa kipindi anapata kinywaji, Dave naye ndo anaingia muda huo. Sasa Dave alifikiria sana, akaona kama Arik ndo mwanamke sahihi katika maisha yake, kwa sababu Arik yeye ndo mwanamke ambaye Dave alikuwa anamhitaji, kwa sababu yule mwanamke wa mwanzo alikuwa hawezi kufanya lolote, lakini Arik alikuwa anamfanyia vitu vyote kama kumwandalia chai nini, lakini hivyo vitu vyote alikuwa havipati kwa Steph. Sasa na akamwomba sana msamaha bidada na akamwambia kwamba kwa sasa hivi tayari wameshaachana na Steph, kwa hiyo ni bora tuwarudiane na waweze kupanga mikakati hata ya kuoana kabisa, lakini bidada hakumuelewa. Sasa majira usiku, jamaa akiwa na mawazo mengi, akawa zake anatumia zake pombe tu muda huu. Sasa akasikia mlango umegongwa, ikabidi akafungue ili agundue ni nani, labda hata Steph anaweza akawa amerudi. Lakini mwanangu alipofungua mlango, huwezi kuamini, alikuwa amekuja tena Arik. Arik naye alikuwa amempenda sana Dave. Kwa hiyo baada ya kuambiwa kwamba ameshaachana na Steph, ilibidi aje ahakikishe mwenyewe, na jamaa akamwonyesha ushahidi kwamba tayari ameshavua pete, kwa hiyo yule sio mchumba wake tena, kwa hiyo wanaweza tu kuwa pamoja. Kwa bidada alikuwa tayari kashahakikisha kwamba jamaa ameshaachana kabisa na Steph. Kwa hiyo mabusu akaendelea tu na furaha ikawa imeanzia hapo. Huku upande wa pili bidada ni majuto na mawazo, kwa sababu alikuwa ameona kabisa akashampoteza mwanaume mzuri kama Dave. Huku upande wa pili kwa Dave, yeye anamsindikiza mpenzi wake kwa sababu huyu ndo mpenzi wake mpya. Sasa hapa akawa anapiga story kwamba Dave anahitaji Arik aje akae nyumbani kwake. Huku upande wa pili kwa Chris naye anazidi kumforce Steph ili aweze kuwa mpenzi wake tena, lakini bidada akawa moto, yani hataki kabisa mahusiano na huyu jamaa. Kweli bwana, jamaa naye akaona kabisa hapa asiforce. Lakini huku upande wa pili tunaona Arik naye tayari kasharudi tena kwa mshikaji Dave na wanahitaji kuanzisha maisha yao mapya tena. Sasa Dave anamwahidi kwamba wataishi vizuri na yeye anampenda kinoma noma yani. Sasa bidada naye ametokea kumpenda mshikaji, kwa hiyo mafuraha tu zinaendelea pale, makumbato ni kama yote na mipango ni mingi kinoma, kwa sababu wanapanga mipango mingi sana. Sasa upande wa pili huku tunamwona Steph muda huu yeye anampigia simu Chris na anamhitaji aje nyumbani kwake. Sasa Chris baada ya muda mfupi anaingia. Sasa kumbuka muda wote Steph anamkataa Chris, lakini leo imebidi tu amuite na amwambie kwamba kuna kitu leo anakihitaji. Sasa ilibidi aweke kinywaji pembeni ili leo aweze kupata mipinduko, kwa sababu ni kitambo kinoma, kwa sababu alikuwa anamnyima sana Dave. Kwa hiyo leo mipinduko inatokea. Lakini huku upande wa pili kwa Dave, jamaa Anaenjoy msosi kinoma kwa sababu chakula kitamu kama hichi alikuwa anaishia kula mgawani tu. Sasa bidada akamwambia vipi unajisikiaje? Lakini jamaa alikuwa anajisikia fresh kwa sababu yani chakula kinachopikwa nyumbani ni chakula kizuri sana, kwa sababu mapishi yote wanakuwa wameandaa wenyewe. Sasa baadaye jamaa amemkumbatia mpenzi wake nini, yani kwao ni tabasamu tu, kwa sababu jamaa anaona kabisa yani kwa sasa hivi amepata furaha ambayo alikuwa anahitaji. Sasa huu ndo mwisho wa mzigo huu, na usahau kutuachia maoni yako kuhusu movie hii umeionaje. Pia usahau kulike. Asante.